Nimejiuliza sana katika peji mbalimbali za wadau wa soka Afrika, michuano hii ambayo inaendelea ya mtoano katika kufuzu robo fainali ya AFCON. Hii ni timu ya Morocco, timu ambayo ina heshima kubwa sana barani Afrika, ikiwemo kuchukua vikombe mbalimbali vya kitaifa, lakini pia katika klabu nyingi ambazo zinacheza hapo jana dhidi ya Afrika Kusini waliweza kucheza mpira ambao kiukweli ulikuwa ni mkubwa sana, mpira ambao uliwapa nguvu kubwa sana wachezaji wa South Africa. Lakini Morocco wengi wameweza kufurahi Morocco kutolewa, na hii wengi wamehusisha na yale ambayo waliwahi kuzungumza katika michuano ya kombe la dunia ambapo walifuzu kuingia robo fainali, na wao walipoulizwa moja kati ya wachezaji wakasema sisi sio wa Afrika. Waafrika wengi wakawa wamelalamika sana, kwa nini tumeweza kutengwa wakati sote ni bara moja? Kwa nini wajiite ni Waarabu? Kwa sababu ya muonekano wake. Ni kitu ambacho kiliwanyongonyesha wengi sana. Haya hayawi Mungu hali chapati, wakaweza kutolewa robo finali na wakashindwa kufuzu katika kwenda hatua iliyofuata kwenye michuano ya kombe la dunia. Na hapa ndipo ambapo Hakimi, mchezaji huyu wa PSG ambaye anacheza uwanja mmoja timu moja na Mbappe, ambapo ndio klabu kubwa inayofanya ang'are, na ikikumbukwe tu kwamba Hakimi ni mchezaji ambaye amekuwa na skendo nyingi nyingi zikiwepo za mahusiano, ambapo sekeseke zilikuwa ni nyingi sana mpaka akafahamika dunia nzima na Afrika kiujumla, ambapo inasemekana huyu mwamba huyu aliweza kushinda kesi iliyokuwa inaamuriwa aweze kutoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kumlipa aliyekuwa mpenzi wake. Lakini tukiruka mada hiyo, Hakimi jana alikosa penalty ambacho